Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nakutakieni Idil Mubaraka Waislamu wote. Nipo, msishangae sana, nipo katika eneo la Jozani ambao nipo katika sehemu inaitwa Mangrove Swamp, ambayo ni sehemu nzuri, mandhari nzuri, ni sehemu ya kutembelea kuona vipi Mwenyezi Mungu alivyoumba ulimwengu, lakini vipi sasa hivi mfumo wa kibepari na wasiokuwa na umuhimu, wasioona umuhimu wa kuhifadhi mazingira kama haya, wakiangalia maslahi zaidi, vipi wanavyochafua ulimwengu. Lakini pingi ulimwengu ungelikuwa katika hali kama hii, hali nzuri kabisa, mandhari nzuri kabisa, basi naamini tungelikuwa katika hali iliyokuwa bora. Na napenda kuwakumbusha Waislamu tuzungumzie katika pointi mbili msingi ambazo tuondoe hazi fikra ambazo tumepewa sasa hivi, ajenda tulizopewa sasa hivi ambazo unaziona katika mitandao ya kijamii au nje ya mitandao ya kijamii kuhusu swala lini Arafa au tufunge kwa sababu ya mwezi 9. Huu mjadala inakuwa mjadala tasa, hauwezi kuleta matunda kwa Waislamu, bali ilikuwa masuala msingi ya kulizungumzia. Je, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa nini yanatokea haya? Kwa nini yanatokea haya? Hili la kulizingatia sana sana, kwa sababu tukishalijua hili basi tunaweza tukapata majibu yanayoweza kutupeleka katika hatua nzuri kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, pia tujiulize, hivi kweli ilipokuwepo serikali ya Kiislamu yalitokea masuala kama haya kwa amiri anayosimamia Arafa, anayosimamia Hija, anapotangaza kwa mwezi umeonekana, hivi kweli kuna biladi ambazo zinakwenda kinyume na amri yake? Hivi kweli? Na kwa nini tujiulize hatunaye sasa hivi? Je, tubakie Waislamu katika hali hii ya uduni tusiokuwa na serikali ya Kiislamu na mtawala wa Kiislamu? Hebu tujadili mada kama hizi. Shekhe yoyote ambaye utamkuta anajadili mada sijui Arafa, sijui kitu gani, sijui lini lini, wao wanajadili matunda yanozaliwa na mzizi ambao umekosekana. Nakwambia na ukweli kwamba kama tungelikuwa tuna serikali yetu ya Kiislamu haya masuala yasingelitokea, kwa sababu haijawapo. Na hao wote ambao wanaochukua reference kuwa labda waweza kufunga au kusherehekea Idi kwa maeneo yako, basi utaikuta reference wanaochukua kwa Ibn Abbas na Khuraib, ambayo unahisi kabisa na ukweli ni kwamba kwa Ibn Abbas hana taarifa, na pindi ingelikuwa na taarifa basi ingelifuata amri ya khalifa. Kwa hiyo sasa hivi tunapata ushahidi wa kitu fulani, tunapata taarifa, lakini hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu tuko chini ya nidhamu ya kikafiri ambayo iko nje kabisa na mataka yanayotaka Uislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuamkeni, tufanye kazi, tuzungumzie mada ambazo zinaweza kuleta changamoto na mwamko wa Kiislamu juu ya masuala ya kiuchumi, kisiasa na ya kijamii. Hakuna jingine lolote. Hizi nidhamu ya kikafiri siku zote zinazotaka sisi tuzungumzie masuala ambayo hayatopatikana suluhisho lake wala hayana tija kwa Waislamu. Hizi mada hazina tija kabisa. Tunachokitaka ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe chini ya nidhamu ya Kiislamu, nidhamu ambayo inaweza kutuletea kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ametutaka tutekeleze, si jengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.